Za michezo ambako tunaambiwa kwamba klabu ya gofu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ya Lugalo iko katika maandalizi ya viwanja kwa ajili ya mashindano ya kuadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwa klabu hiyo mnamo mwaka 2006. Akizungumza na waandishi wa habari, msimamizi wa viwanja maarufu Green Keeper ambaye pia ni mchezaji wa kulipwa klabu ya Lugalo David Helela amesema kila kitu kinaenda sawa sawa na sasa wanaangalia sehemu gani ngumu kuchezeka ili kuondoa vikwazo visivyo na sababu. Amesema klabu ya Lugalo ndiyo klabu pekee inayothamini kwa kiwango kikubwa mchango wa wachezaji wa kulipwa ambao mbali na kuwatumia katika kufundisha vijana na kusimamia sheria za mchezo huo, lakini wamekuwa wakishirikishwa katika mashindano ya wachezaji wa kulipwa.
Endelea sasa ni maandalizi ya viwanja pamoja na sehemu zake ambazo tunaita rafu. Hizi sehemu mnazoona sasa wafanyakazi wanaendelea kuzifanyia usafi ni kwa ajili ya kuweka mazingira yawe salama ili wachezaji watakaocheza wasianze kuleta kisingizio kuwa oh, viwanja sijui vina sababu gani, sijui wakaanza kusema oh, sijui oh, kuna obstacle ambazo hazina sababu. Kwa hiyo viwanja vyetu tunahakikisha kuwa viwanja safi na salama kwa ajili ya mashindano haya ya hitimisho la miaka 10 ya klabu.
Pamoja na hayo pia tunatoa fursa hii kuweza kutangaza kwa wadhamini mbalimbali waliojitokeza na wale ambao hatujawafikia bado kwamba milango ipo wazi waweze kujitokeza ili kuweza kuwezesha shindano hili lifanyike. Tuna imani kabisa tutapata ushirikiano mzuri kama tulivyozoeleka ni kwamba kwetu tunawadhamini wadhamini, kwa sababu wadhamini ndio wanafanya mchezo uchezeke.
Katika hatua nyingine, baadhi ya wachezaji wa kulipwa wameshuhudiwa wakiendelea na mazoezi katika viwanja hivyo wakijiweka sawa kwa ajili ya mashindano ya kuadhimisha miaka 10 ya klabu ya Lugalo kwa kushirikisha wachezaji kutoka vilabu vyote nchini. Fred.